Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Kigoma ambapo wakulima wa zao la maharage mkoani Kigoma wanatarajia kupata soko la uhakika baada ya Shirika la Chakula Duniani WFP kutangaza kununua takribani tani 1300 za maharage kutoka katika vyama vya ushirika. Ernest Sinamwana ambaye ni mwakilishi wa shirika la Enabel chini ya Ubelgiji amebainisha kwamba linashughulikia kilimo mkoani Kigoma na kufadhili takribani vyama vya ushirika 21, ambapo mpaka sasa amesema hatua hiyo inakuja ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kuwawezesha wakulima kupata soko la kutosha na lenye tija.
Mimi kwa majina naitwa Ernest Msinamwana. Mimi ni mshauri wa mambo ya masoko na kilimo biashara. Nafanya kazi na huu mradi wa kilimo endelevu mkoa wa Kigoma, na sisi tulicholenga kufanya hasa ni kugeuza kilimo kile kiwe kilimo chenye tija, wafanye kilimo chao kibiashara na tuwaunganishe hasa na masoko ambayo yana mpangilio mzuri. Kwa sababu huko nyuma wakulima walikuwa wanauza mazao yao kiholela. Tukizungumzia habari ya kuwaunganisha na masoko, tulianza na kampuni ya Ubelgiji mwaka 2018, kampuni inaitwa Kazi Beans, ambao walikuwa wananunua maharage kutoka kwa wakulima wadogo wadogo na kuyapeleka kwenye soko la Ulaya. Mwaka msimu wa 2019 na 2020 tulianzisha ushirikiano maalum na shirika la WFP. Wakulima wadogo wadogo walifanikiwa kuwauzia WFP kukaribia tani 400,000 za maharage, na hiyo ilikuwa awamu ya majaribio. Baada ya kuona mafanikio kwenye msimu wa 2019 na 2020, tukaona sasa tuingie kwa nguvu zote kwa msimu wa mwaka 2020 na 21. Na hapo ndo sasa mnapoona tuna mzigo wote huyu ambao umezalishwa, ambao ni kiasi kidogo cha mzigo ambao umekusanywa mkoa mzima. Mkoa mzima tuna maharage angalau tani 1300.
Kwa jina naitwa Grace Laurenti, ni mjumbe wa AMCOS Kiziguzigu Muungano. Ucheleweshaji wa malipo wa maharage umetuathiri kwa kipindi kikubwa sana, kwa sababu wakulima wetu walikuwa wanahitaji baada ya mauzo wafanye biashara mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia zao. Watu wenye biashara mbalimbali wakawa wanahitaji sana hiyo hela kwa ajili ya kukuza biashara zao. Na pia wenye watoto wa kwenda shule wamechelewesha watoto kwenda shule, hatimaye wakaingia kwenye mikopo ya vikoba. Kutoka mwezi wa pili watu wamechukua mikopo yao kwenye vikoba, mpaka sasa wanaendelea kuhesabiwa riba. Hiyo yote inatokana na ucheleweshaji wa malipo. Na maana hapo atakapopata hiyo hela itaenda kulipa madeni na faida. Hiyo faida ambavyo hela ingekuja kwa wakati, hiyo faida ingekuwa imetumiwa na mkulima mwenyewe kwa ajili ya faida. Hivyo imepelekea sana kuyumba watu katika biashara na kuyumbisha wazazi kupeleka watoto wao shule na miradi mbalimbali kukwama. Ili wazo ni zuri na itatusaidia sana kwa sababu tuliamua kukusanya mzigo ghalani kwa ajili ya kupata soko la pamoja.
Naitwa Rosa Pascali Marco. Huu ucheleweshwaji wa malipo umetuathiri sana. Wakati kwamba kipindi hiki ilikuwa ni uandaaji wa mashamba, huu mwezi ilikuwa tuanze kuandaa mashamba, lakini kwa sababu pesa ilichelewa, watu wameshakata tamaa na mtaji wetu wote umewekezwa kwenye haya maharage. Kwa sasa hivi yani shida tulionayo ni kubwa sana, kwa sababu hatuna pesa ya kuendeleza shughuli zetu za kilimo, hususan ni kuandaa mashamba. Yani mimi nachoona serikali ingetusaidia kutatua hii changamoto. Kwa mfano hii bei walioweka, wangejaribu tu kuongeza hata kidogo, ili wakulima wapate motisha, kwa sababu hata bei waliotupa mwaka tofauti ni bei ya mwaka jana. Bei ni ndogo waliotupa tukilinganisha na usumbufu na kazi ilivyo ngumu ya uzalishaji. Kwa hiyo sasa hapa wakulima yani wanaona tu yani afadhali tu kuacha kuuzia tu hata watu wengine kama hao Hao wafanyabiashara wa kawaida, kwa sababu hili zao tunapozalisha, yani kuanzia uandaaji wa shamba mpaka kuja ufikishe ghalani, gharama unatumia gharama kubwa sana, tofauti na mazao mengine haya ya kawaida. 1950.
Emmanuel Cosmas Nchunguye ni mkulima. Kwanza hata bei yenyewe iliyotolewa sawa ni nzuri kwa bei iliyopo ya maharage sokoni, lakini kwa bei ya maharage haya, maharage unapovuna kufikisha hapa yanaanikwa kiasi ambacho mnunuzi anataka ili yahifadhiwe ghalani. Pia unakuta yanachekechwa. Uchambuzi uliopo ni mkubwa sana, tofauti na yale yanayouzwa soko kwa mlanguzi wa kawaida.
Katika kutatua changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna wa Polisi Tobias Andengenye, ambaye ametembelea AMCOS tatu zilizopo wilaya ya Kakonko na Kibondo, amemwagiza mrajisi kuangalia namna ya uanzishwaji wa SACCOS ili kuwasaidia wakulima kupata fedha za kuendesha shughuli zao za kila siku.
Ucheleweshaji wa malipo ya wakulima, mimi naamini hilo limo kwenye taarifa yenu, lakini na mimi nitoe shauri kidogo. Hapa nimesikia kuna vikoba na suala la kuchelewa kulipwa malipo limekuwa ni la nchi nzima, limekuwa ni la AMCOS nyingi. Ni muda gani ambapo mazao yao yanalipwa kwa bei ndogo? Ni muda gani ambapo mazao yao yanakuwa yamepanda bei? Sasa tunao wajibu wa kuangalia hapa katikati, tunafanya nini kumlinda mkulima kipindi ambacho ana shida. Ndio hapa ambapo vikoba vinatakiwa viingie katikati, sio vya kuumiza watu. SACCOS ziingie katikati, maana SACCOS ni zao. Wakishaweka huo utaratibu wa kuweka SACCOS, wanaweza wao wenyewe wakakubaliana kuhusu riba za vile vipindi vifupi, maana mikopo yao wanayoitaka hata sio ya muda mrefu, ni ile mikopo ya kuwasustain kufikia pale ambapo sasa soko limechanganya na bei imefikia juu. Tunakopa mara nyingi kwenye SACCOS ambazo tunazijua, tunakopa miezi 24, 36, miaka 5 kwenye SACCOS. Wakulima hawa wanataka mikopo ambayo watailipa baada ya miezi 3, 4, 5, bei itakapokuwa imefika kwenye peak. Ndio interest yao kubwa. Kwa hiyo lazima mrajisi na maafisa ushirika wetu mtusaidie katika kipindi hiki. Wakulima wetu wanaweza kapewa credit facility ya aina gani ambayo haiwaumizi na wakalipa, kwa sababu dhamana yao ni mazao ambayo tayari yako kwenye hifadhi ambazo kila mtu anaziona.